Sijui kama imefika kitu kizuri ya maji. Na wewe hiki ndio ukiruta kila limokelewe gikuma. Lakini kuna kitu unaweza peana kama ile tunataka kufanya hapa, hiyo baraka itatoka. Mr. Chairman, kile tunataka kufanya hapa kitafanya kanisa la CF liweke mark mahali fulani kabla tununue mahali waja. Tukugura kiwanja. Waliambiwa endeni mtafute nini? Miti. Tutatafuta miti tujue ni mahali tajengea Mungu. Maana ina na watu zaidi ya hawa. Ndio na roho ingi ila tutaishi. Si hadu madhabahu mehaya na watu wakimaikaleta kule. Itafanyika hivyo. Na tukiwa na pasta wengi Kanyi, Jenga na wengine na dikoni na nini, hata mabishop wasaliwe hapa. Kwani iko nini? Thank you, Reverend. Tupige makofi ya kuja umee sadaka yako na wewe upokee baraka. Thank you.
Haleluya. Oh, asante sana. Hata nilikuwa naona si nasikia ndani yangu kuna mzigo ninasikia nikiwa naye, kwa sababu kuna watu walikuja niwaombee, lakini mimi naona hii madhabahu naona ni kama mnajaa, hakuna mahali.
Sema hiyo mzee. Omba vile unasaidiwa. Si unaona kanisa lingine liko kule nje.
Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna watu hapa walikuja kwa sababu ya magonjwa fulani. Kuna watu wako na watoto wagonjwa. Kuna watu wako na makesi. Kuna mtu anakaa anakufa moyo kabisa. Hata kuna mtu alikuwa anawaza mawazo ya kujinyonga mahala hapo. Sijui kama mtakubali tu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu akisema haya. Sijui kama utakubali. Kuna mtu aliota ndoto, na ndoto hata leo inamsumbua sana. Sijui kama utakubali kusimama kama ni wewe kuja hapa mbele bila uoga wowote. Kuna mtoto mgonjwa, wewe mwenyewe unagonjeka kwa muda, kuna mahali inakuuma, kuna watu wanaumwa hata ni kichwa saa hii inasukuma hivyo, saa hii kichwa inakuuma. Nani huyu? Kabla niondoe hii sadaka, kwa sababu wakati nilipokuwa nimekati pale, nasikia hiyo jambo, nasikia kuna watu wako na shida mahala hapa. Nikiwa naona hiyo maombi itatosheka, nikaona hapa mahali padogo, lakini Mungu ananihimisha nikuwa mahala pale niombee watu kadhaa wako mahala hapa. Usiogope. Kama ni wewe unasikia ya kwamba uko na shida kwa mwili, unaumwa na kichwa wakati kama huu, kuna mtoto mgonjwa, uko na mtu mgonjwa, kuna mawazo inakusumbua kwa moyo wako, kuja hapa bila kuogopa. Tuwapigie makofi hawa wanakuja. Ukisimama mbele za Bwana, Mungu anajua mashida yako. Utaambia Mungu, utanena na Mungu dakika moja, mwambie Baba, ninakuja, unaniona Mungu wa Israeli, kwa sababu ni Mungu anakuona. Mungu ndiye anaona hawa. Masuka talabu na mayanda. Ni mahali niliona kwamba mahali ni pafupi hapa, sikuombea watu, lakini hiyo mambo nitaenda na hiyo mzigo nikisikia ya kwamba kuna watu ninaasha mahala hapa bila kuwaombea. Oh, Masuka, wewe unakuja hapa mbele na hata wewe uko nyuma. Nataka usimame na miguu yako. Tusimame sisi sote. Tuelekeze mikono yetu kwa hawa. Kama wewe hauna na shida, elekeza mikono yako na Mungu atatenda miujiza yake.
Thank you. Holy Spirit.
Masuka talabona mayanda.
Holy Spirit.
Soka talabona mazoka poka labona mayanda.
Holy Spirit. Oh, Rabba
Ribababoria mazoka takarabukozeketera.
Thank you, our leader, our comfort.
Ukiuja hapa uendelee kuomba, pia Mungu akusaidie, akutendee kulingana na mapenzi yake, kwa maana nakuona, anaona kiini cha moyo wako.
Reba Sharabara, Rabo Sharabara Masaya, Rabba.
Shakatalabona mayanda. Mungu anasema nikuombee hiyo mikono yako, kazi yoyote utapata itabarikiwa. Jesus, wewe mwenye biashara. Jesus. Baba, Sakatalabona mayanda. Sheketeria mokazuka. Usikumbushe, usisumbuke na mambo bure bure. Shakatakalakozokotalaboka. Mungu anakuona, anaona shida lako dada yangu. Ndio, kuna yale mambo unanenea Mungu na anakujua vyema. Usisumbuke bure, asema Jehova. Usisumbuke bure, endelea na kuomba Bwana, endelea na kumwamini huyu Mungu, atakutendea. Oh, mazuka takala kozoko takala boka. Jesus, kutana na shida ya dada yangu Bwana. Kutana na shida lake Baba, kutana na mahitaji yake Baba, kutana na maboko zekete. Woo! Masuka kakaraboka saka. Jesus mighty God. Shaka taka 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 la kuko kaka. Jesus. Ndio, chukua. Chukua hiyo nguvu na uwezo wa Baba. Oh, hapa kuna waimbaji hapa. Ehe, eh. Kore mundu kuina guku. Ndio, shuka, poka, saka, kaka. Jesus. Kuja wewe. Jesus. Jesus. Ndio, shuka Baba. Tembea, tawala Baba. Seketekere kasoka. Kaa wewe. Chukua mikono juu. Nĩkĩ wĩtangaga na maũndũ matangĩhotekeka? Mungu anasema anakujua vyema. Nĩoĩ mathĩna maku dada yangu. Ndũgathumbũke rĩngĩ. Na wĩ mũtana mũno nĩguo ndaigua Ngai akiuga. Wĩraga Mwathani Ngai he wone kana ndikũhota kũrũgama na wĩra waku. Kuja. Nĩũkũrathimwo mwarĩ wa Ithe, utabarikiwa. Na ũririkane harĩa Ngai akũrutĩte
Sharabara.
nginya gĩkuũ-inĩ.
Oh yes, Jesus.
Mas Henas Shandala baba baba bozuka. Nĩguo Ngai. Asante Jehova God. Kuja wewe.
Uniokoe Bwana, uniokoe. Naona maajabu Bwana
Oh, masoka takala kozokota. Yes.
Uniokoe Bwana, uniokoe. Naona maajabu Bwana ukiniokoa. Unijaze Bwana,
Boka sakataya. Asante Yesu kwa maana utabariki.
naona maajabu Bwana ukiniokoa Bwana, ukinijaza Mfalme,
Ngai atongorerie.
nijaze kwa neema yako.
Jesus. Eheria mũhĩndo nĩ ũndũ wa dada. Kĩrĩa arenda gũkũruta Ngai akarega. Jehova Ngai mũhe. Name of Asante Yesu.
Uniongoze Bwana, uniongoze.
Jesus.
We pray, Lord.
Jesus.
Naona maajabu Bwana
Jesus. Ngai.
uniongoze Bwana, uniongoze.
Nĩ Ngai nĩwe. Ndala ba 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 kosa. Ndio. Asante Yesu, kuja hapa wewe. Chukua mikono juu. Jesus. Nĩguo Ngai mũrathimĩre wĩra wa moko make Ngai. Jesus, mwehererie mathĩna. Jesus. Nĩguo Ngai. Yes. Maũndũ macio mothe nĩ meherio nĩ Ngai.
Asante Jehova.
Utukufu
Umejitolea sana kazi la Bwana, na Mungu anasema uendelee tu kujitolea, usiangalie wengine, usiangalie nyuma. Baraka ni Mungu ako nazo.
Baba
Hey, Jesus.
muweza yote, una nguvu, haushindwi.
Ndio, asante Yesu. Bariki dada yangu. Woo! Mungu anakuja na njia zake, anasema atakubariki.
Pokea
Kwa ile kazi unafanya, Jehova atatenda.
utukufu. Tunakupa Bwana, twakupa heshima na sifa zote.
Si kazi kubwa, lakini Mungu akitazama itakuwa kazi kubwa. Sema Jehova sawa.
Ewe Mungu umetukuka.
Baba, kutana na dada yangu,
Ewe Bwana, twakupa heshima na sifa zote.
kutana na yeye Bwana, unajua tamaa za moyo wake Bwana. Woo!
Ewe Mungu umetukuka.
Oh!
Tunakupa Bwana, twakupa heshima na sifa zote.
Teke, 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 teke. Hapa wewe. Jesus, Jesus, Jesus.
Ewe Mungu umetukuka.
Ho, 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 ho. Kuja, mlete. Jesus, Jesus.
We give you praise.
Tunakupa Bwana, twakupa heshima na sifa zote.
Kunywa hiyo nguvu kabisa. Jesus. Ho, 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 ho.
Ewe Mungu umetukuka. Ninakupa Bwana, nakupa heshima na sifa zote.
Jesus.
Ewe Mungu umetukuka.
Jesus. Kunywa hiyo nguvu kabisa. Kunywa kabisa.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote mpe Bwana.
Hey! Kunywa.
Moyo wangu, moyo wangu, sifa zote.
Wapi ile pesa niombee sasa?
Moyo wangu, moyo wangu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hiyo mzigo ninaondoa, ninaondoka ndani yangu. Wewe ushike vile Mungu anasema, na wewe uamini mahali popote huko, Mungu atakutana na wewe. Bwana asifiwe. Uamini ya kwamba Mungu akisema kuna wengine atawafanya matajiri hapa, uwe niwe mmoja. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe ndiye mmoja. Asante sana kwa vile mnanibariki. Sijui niseme nini, sijui niseme nini. Kwa yote anatoa kitu yake kulete hapa. Unajua neno la Bwana linasema yote anatoa vitu yake kwa sababu ya mtumishi wa Mungu. Wanagayana. Chochote kile kiko ndani yako yangu na ipokee. Bwana asifiwe. Yoyote mazuri ya Mungu, baraka ya Mungu ya mtumishi wa Mungu ipo, upokee katika jina la Yesu. Wacha tuombe sasa. Elekeza mikono yako hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya hii sadaka. Baba Mungu wa rehema, nainua juu kama vile unasema ya kwamba utainua watu wako juu, utainua mabiashara, utawainua, utawabadilisha majina, kwa sababu uko hapo pamoja na wale Mungu wa Israeli. Yoyote ataamini pamoja nami, pamoja na mtumishi wako, atainuliwa katika hii madhabahu. Ninasema ni asante kwa sababu nabarikiwa katika nikisimama kwa hii madhabahu. Baba, ibariki zaidi hata mtumishi wako na mke wake na watoto wake wote, uwakumbuke. Kumbuka hii madhabahu ya wale watu wananipatia hii sadaka, wabariki wote na hata uwainue kulingana na mapenzi yako. Naomba hayo nikijua Baba unasikia, katika jina la Yesu ndio ninaomba na ninaamini. Amen, amen. Tupigie Yesu makofi mazuri.
Thank you. Thank you, Reverend Lucy. Tukiwa katika hiyo hali tukimaliza, kuna mtu ambaye hajapokea muujiza wake na alikuja hapa. Na alikuja hapa labda haukuwa na matarajio, lakini Mungu anataka uokoke. Kuna watu walio katikati yetu, unajua haujuani na Bwana. Tukiwa hivyo, tukiwa tunasimama tu hivyo kwa dakika 3 tu, 5 tu, hivyo tu, kama haujaokoka tu nionyeshe kwa mkono wako.
Na Mungu alifanya tu uje kwa hii church na haujajuana na Yesu. Yesu anahitaji maisha yako. Hebu nikuone tu, fanya mkono hivyo. Kuna mlango wako mkubwa. Thank you, tupigie Bwana Yesu makofi hapa. Asante. Mwingine hajaokoka na ulikuja tu kanisa, ulikuja tu kanisa kwa kupenda Mungu, lakini hujampatia Kristo maisha yako. Inua mtu mkono. Tuna moja hapo. Mwingine? Hebu tukae chini niweze kuwaona vizuri, niweze kuwaona vizuri. Bado time yetu ni nzuri hata kama tumepitia kidogo. Kama unajua haujajuana na Kristo, haujampatia maisha yako, kama huyu kijana amempinga shetani, nataka nionyeshe kwa mkono wako. Kuna watu wako, ni wengi wako hawajaokoka. Hebu nionyeshe kwa mkono wako hujaokoka. Haujaokoka na uko hapa. Hebu nikuone. Kijana waongoze hapa, wakija hapo wengine. Nani hajaokoka na ako hapa? Ulikuja kanisani, fanya mkono tu nikuone. Usifanye moyo wako mgumu. Ulikuja kanisani maana unampenda Mungu. Njoo hapa katika jina la Yesu. Hebu simama tu kama hujaokoka. Simama tu kama hujaokoka. Moja, hujaokoka na ulikuja church, ungetaka kupeana maisha yako, ungetaka. Haya, pili, hujaokoka, kuja hapa. Tahesabu kama mara tano. Kuja hapa. Mara ya tatu, haujaokoka. Mara ya nne, nimebakisha moja, hujaokoka. Maisha yako unajua haujampatia Yesu. Hebu nione kwa mkono. Hakuna, zote tumeokoka. Uliza jirani yako, wewe umeokoka? Asante kijana kwa sababu ya kufanya hivyo, kuja hapa mbele yangu. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, nimekuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Kuanzia sasa niondolee dhambi zangu kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Unisamehe, nitenganishe na nguvu zote za giza. Na wewe shetani, nimekukataa. Mimi nimeenda kwa Yesu aliyekufa na akafufuka kwa ajili ya maisha yangu. Asante kwa karama ama kwa baraka ya uzima. Roho Mtakatifu, nakukaribisha maishani mwangu, maana nimefanyika kiumbe kipya. Kwa jina la Yesu Kristo nimeokoka. Nyosha mkono hapa, tuombee kijana mmoja aliyekubali Kristo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa huyu kijana amejitokeza mbele za umati mkubwa na kutangaza ya kwamba amekupatia maisha yake Bwana. Na mimi Baba ninatangaza kuanzia leo, mtenganishe na marafiki wa kupoteza na umuunganishe na marafiki watakayemwelekesha kuanzia leo. Kila nguvu za giza ambazo zinaweza kumrudisha nyuma, tunazishika mateka na kuziondoa katika njia zake na kutangaza kuanzia leo maisha hii ibadilike. Tunaweka mikono ya baraka Mungu Baba, kuanzia leo awe kiumbe kipya na ya kale yaondoke. Asante Bwana, misingi yote ikufe na ukamwelekesha kwa mapenzi yako. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, tuseme amina. Thank you very much. Utamwona ule mwalimu atakufundisha huyu, alafu ujipange on Sunday 27 utabatizwa. Si utafanya hii kanisa liwe lako. Thank you very much. God bless you. Mungu awabariki sana. Thank you very much. Utafuata huyu kijana na Mungu awatende mema. Sasa tufanye nini? Isipokuwa tumalize.